Msanii wa muziki kutokea nchini Kenya, Otile Brown ameweka wazi hisia zake kwa muziki wa South Africa pamoja na kuipa sifa serikali ya nchi hiyo kwa kutengeneza mazingira mazuri katika entertainment industry. Lakini pia Otile Brown anaonekana kuwa anataka kufikisha ujumbe kwa wasanii wanaosupport muziki wa nje bila ya kujua kuwa wanaua soko la muziki wa ndani. Kwa mujibu wa Otile Brown, kupitia Insta story yake anaandika, "South African entertainment industry is not loud but rich. Alafu serikali imewatengenezea mazingira mazuri na wanajipenda sana. Unaweza kuwa na wimbo mkubwa Afrika na hawaujui, maana huwezi sikia wimbo wa nje hata mmoja kwenye club, restaurant au usafiri wowote. Ni ubinafsi, ila got me think, je, ni bora uwe hivyo kwa watu wenu wawe vizuri au uwe muungwana wa kusupport nyimbo za nje na kupoteza nguvu na thamani ya sanaa yenu? Maana jamaa watambui na ndio maana wapo kimya." Akaweka na emoji ya kuziba mdomo ile. Wanalinda na kuthamini, maana imetengeneza ajira kila siku. Jamaa mtu ana nyimbo mbili tu ila mafanikio makubwa sana. Otile Brown anaendelea kuandika, wewe endelea kuharibu game just to prove a point, hadi mwanao aje kutokea kuwa msanii kwenye sanaa hiyo hiyo ulioiharibu kwa nafasi uliokuwa nayo. It's bigger than you, bigger than us. Tupunguze tabia za kuwaza leo tu. Sasa watu wengi wanajiuliza pengine Otile Brown ameandika maneno haya kutokana na muziki wa mapiano ambao asili yake ni South Africa kufanya vizuri duniani kote, au pengine wasanii wa South Africa wameshindwa kuonesha support kwenye kazi za mchizi Otile ambaye aliachia EP ya Uptown Flex back in the days. Lakini pia comedian ERIC Omondi ambaye pia mara kadhaa amekuwa akilia na industry ya Kenya kuwapa ukubwa wasanii wa nje zaidi kuliko wasanii wa ndani, ameliposti na kuandika, "Same thing I have been shouting for whole year." Akaweka vi-emoji vya mtu amejishika kichwa, yani kama anahuzunika. "Until are selfish enough to play only our own in clubs, radio, TV and concerts, we are damned." ERIC Omondi anamaanisha kwamba amekuwa akipaza sauti kwa mwaka mzima, hivyo kuna haja ya kuwa wabinafsi na kucheza kazi zetu kwenye clubs, TV pamoja na radio na matamasha. Vipi kuhusu muziki wa Bongo Flava? Kuna haja ya kuwa wabinafsi? Hii ilikuwa ni E-Trend ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Rick Media TZ. Hala, it's your boy Mr. Update.